Ahlan wa sahlan wa marhaba. Jina langu ni Chef Ali Mandhry, mimi ni mpishi maarufu katika mitandao ya YouTube, Facebook, Instagram na TikTok.
Kuna neno moja ambalo wewe kila mtu anapomtaja Chef Ali lazima alitaje.
Vurunya mwanangu, vurunya mwanangu.
Kuvurunya ni nini?
Zamani tulivyokuwa tuseme madrasa ama shule, tukiuziwa viazi na ukwaju na chatini, vile viazi vya karai vile. Sasa ukile kwako unafanya kama kuvuruga kile chakula, sawa? Sasa kuna siku mimi niko kwenye mtandao live pale, katika ile kuvuruga nikasema vurunya mwanangu, ikanitoka tu, hamna maana ya vurunya.
Kwa familia yenu ni wewe peke yako unapika ama kuna watu wengine ambao pia wamefuatilia taaluma kama wewe?
Familia yangu sana mimi kama nilikwambia, nimeona babu yangu akipika, huyu ni mzaa mamangu. Mamangu anapenda kupika, nyanyangu anapenda kupika, babangu si mambo yake, lakini ndugu zangu pia wa kiume wengine si mambo yao. Mmoja mdogo anapenda kidogo.
Kuna kitu kimoja, kupika ni jikoni, lakini Chef Ali wewe unajulikana sana kwa kutumia mitandao ya kidijitali.
Ndio.
Ilikuwaje ukaamua huu upishi ni utoe jikoni ni ulete kwenye enzi hizi za dijitali?
Nitasema hiyo imekwenda na wakati. Hivi sasa tuko wakati wa, wanasema kwa lugha ya Kimombo, digital, yeah? Mimi hata ile kazi ambayo nilikuwa nafanya ndani ya hoteli, maana nimefanya kazi kwa hoteli miaka mingi sana, nimebidi niache, maanake huku kumekuwa kuna mvuto zaidi. Kila mtu anatafuta maisha bora, kila mtu duniani. Wewe ukipata fursa ya kutoka kwenye kazi yako hii ambayo ilikuwa inakupa senti hivi, ukapata kazi ambayo inakupa senti hivi zaidi, hutaiacha.
Hebu tutajie kidogo tukio moja ambalo lishafanyika jikoni ambalo hujawahi kumwambia mtu.
Kuunguza vitunguu kweli kweli, maana ilikuwa mimi niko busy tena, niko live sasa. Hapo niko live kwenye runinga fulani ya duniani na naongea, alafu sasa ukiangalia huku kuna ule producer wangu ananisaidia, lakini sote ikawa hatujaangalia pale kama tumebandika vitunguu vya biriani. Sasa ikifika muda nikiangalia hivi naona vitu vimeungua, mimi niko busy naulizwa maswali.
Kuna kazi nyingine ambayo unatamani ungekuwa unaifanya kama si hii?
Kusema la kweli, la. Nafikiri ni kazi ambayo naipenda, ni kazi kama nilivyokuambia tangu mimi mtoto, yani ni kitu ambao familia yangu yote ilijua mimi nitakuwa mpishi. Manake ilikuwa nikikuwa namba Chef Ali atakuwa shefu, nikiitwa Chief Kuka nyumbani wakati wa Chief Kuka Kiswahili. Sasa sikudhania kama kutakuwa kuna kazi nyingine.
Mara ya kwanza tumemzoea tu Chef Ali peke yake, lakini Chef Ali sasa ghafla bin vu katuongezea mtu katika video zake, kamleta mkewe.
Ana mwenzake.
Si watu wengi wanafanya hivi Chef Ali.
Ni kweli, ni kweli. Na pia ukisema, ukiangalia upande pia wa tunasema kwa lugha ya Kimombo culture yetu, tuseme okay, mimi natoka kwenye jamii ya Kiislamu, yani inakuwa saa nyingine wake zetu sana wanajificha, hawaonekani. Na yeye ukiangalia ni mtu amesoma, lakini pia sasa yuko nyumbani analea. Familia yetu haina matatizo sana, almuhimu awe amejistiri. Na kwake imekuwa biashara. Mimi nitaweza kuambia sasa hivi anafanya kazi nzuri kushinda mimi pengine kwenye mitandao.
Na unasema kipato kimeongezeka maradufu.
Za kwake ni za kwake, za kwangu nzetu, mimi na yeye. Hiyo kila siku tunakubaliana hivyo.